Yule binti alikuwa amechumbiwa na kijana mwingine aliyeokoka wapo kanisa, lakini kijana alikuwa hana hela, ni tuhela twa kudunduliza, anataka atafute baada ya miaka miwili. Sasa akaniambia, mchungaji, mimi nimpenda yule binti. Akasema sawa, nikawaandikia ule uchumba. Sasa nimewaandikia, baadaye akakaa hapo, ikatokea ni kijana lingine kutoka kijiji kingine likaja likamwambia, we dada, hivi wewe kweli umekubaliana na kijana atakuchelewesha, mimi nimefika, nataka yani ukinikubalia tu baada ya mwezi mmoja ndoa hiyo. Na ni kweli kwao wana hela, walikuwa na hela, wanafanya biashara. Yule binti akajiuliza, sasa nimeshaandikisha kwa mchungaji, nafanyaje? Ndo akamwambia, yaani ukifanya mpango vile vikaisha, mimi tunafunga ndoa ndani ya mwezi mmoja. Yule msichana akosa hekima. Ila kijana aliyekuwa amemchumbia ni kijana mwenye hekima. Halafu akaja akaanza kumwambia, hebu twende kwa mchungaji, mimi na jambo. Akaja kwangu akasema hivi, mimi mchungaji, kwa kweli naona vile vitu ni kama labda si mpango wa Mungu. Unasikia moyo unakataa kabisa. Mimi nikamuuliza, moyo unakataa kwa kweli, tangu tumeandikisha, yaani mimi sina amani. Yule kijana akasema, au dada, umeona kwa sababu mimi nina uchumi kidogo, pengine ni hilo limekukwaza, nivumilie tu, nitatafuta kabisa na kupenda. Akasema mna kweli, sio kwamba ni ya uchumi, yaani mimi sijisikii kabisa, yaani nasikia sina amani. Sasa nitalazimisha, nitakwambia si mpango wa Mungu. Sio basi, naomba tusilazimishe mchungaji, kiache tu hivyo, naomba mimi nimemweka huru. Yule binti akawa huru. Kesho kutwa nikaona yule kijana mwingine ametoka kwenye tawi lile tena la makao makuu ya parish, amekuja na barua ya mchungaji wa kiongozi wa parish, akanilimiti barua, akasema muandikie uchumba huyu kijana, maana amekuja hapa ni mshirika mwaminifu. Sasa imetoka kwa bosi wangu, nikakubali, nikaandika ule uchumba jamani, nikajua kumbe nyuma ya pazia alikuwa amependa huyu. Sasa yule kijana akasema, kweli mimi kama huyu nilikuwa nimemchumbia kwa tamaa yangu, basi ile jiishie na huyu, lakini kama sikuwa nimemchumbia kwa tamaa yangu, huyu alikuwa mke wangu kusema kweli. Nikasema alikuwa mke wako kwa vipi na wakati nimeshavikataa na nimeandikia na mtu mwingine jamani? Haya, akajikalia hapo na akasema mimi sitachumbia mpaka huyu binti amefunga ndoa akaenda. Akakaa hapo, yule binti akakaa na yule kijana. Sasa yule kijana familia yao sasa ikapata shida moja iliyofanya ile familia ivurugike. Kwanza wakavamiwa na majambazi. Wakavamiwa na majambazi wakaingia kuhama. Walipohama wakahamia mji mwingine. Sasa watu wameenda kuanza maisha, wakakosa wakati huo miaka mitatu ikapita. Sasa ile binti akajuta. Akajuta kusema kweli. Halafu akasemaje? Akaanza kumlima barua yule kijana wa kwanza. Kaambia, kaka, mimi unisamehe kweli, kwa kweli nimegundua, unisamehe turudie ule uchumba, mimi ambaye ameniwia magumu. Kijana ile barua akaitunza. Akajikalia. Akakaa mwezi umeisha, akamlima barua ya pili. Kaka, nisamehe, nisamehe kweli, maana mimi naona nilikukosea, lakini turudie. Ile barua akaileta kwangu. Akasema, unaona hii barua aliyoniandikia ile binti? Nasema, nikawaita, wewe binti, unaandikaje mabarua haya na wakati nilikuandikia uchumba na yule? Mimi kwa kweli mchungaji nisaidie, kwa sababu yule kijana nasikia huko aliko eti ni mwizi. Nani alikwambia ni mwizi? Mimi habari ninazozijua ni zile barua aliyoandikiwa mchungaji wake, ni kijana mwaminifu. Oh, alibadilika. Sasa alibadilika lini? Sasa baadaye nikamwambia sasa nifanyeje?
Muniitie tumalize hiki kitu. Nikawaita nikasema, lakini huyo kijana waje, lakini na viongozi wa kanisa aje, kiongozi mmoja nisaidie hapa, kuna kamgogoro. Wakamtuma na shemasi, wakaja, tukakaa kikao. Tumekaa kikao, binti, oh, mimi kwa kweli naona hivi vitu tuviache, maana kwa kweli nimeanza kusikia habari sio nzuri. Sasa habari sio nzuri kuanzia lini? Baadaye nikamwambia, sasa ninyi fomu yenu niliijaza. Sasa hivi mnavyotuambia hapa, tokeni nje mwende mkazungumze, mkatuletee jibu moja. Nikabaki naambia viongozi, hawa vijana kuna kitu gani? Ati hatujui kweli, mwasaidie. Wakaenda nje, subiri kama dakika 10, dakika 20 hawajarudi. Mimi nikatoka kama naenda nyumbani. Nilipotoka nje nikawakuta msichana ameangalia huku na mvulana ameangalia huku. Hawako wanazungumza. Sasa mimi najiuliza, sasa hicho kikao chenyewe mmoja ameangalia huku, mwingine ameangalia huku. Sasa wanazungumzaje? Hapo migongo tu, mmoja huku mwingine ameangalia huku. Nikaenda nikarudi, nikamwambia jamani, waiteni wale. Na wauliza, vipi? Mmepata jambo? Msichana akasema, ni vile vile, msemo ni ule ule. Nikamwambia muwasaidie hawa. Yaani yule kijana akasema, sasa wewe dada nisamehe, labda ni kwa sababu naona nilichelewa, lakini kwa kweli nenda kujipanga. Akasema ya kujipanga siangalii. Mimi nilishasikia habari mbaya. Sasa wale wazazi akasema, nikamwambia mnakubali tuifute? Nikuifuta. Nikamwambia kijana, na hiari nifute. Sasa kama amekataa nitamlazimisha. Kaita ile fomu hii hapa, nikaichana, moja kapiga kipande, mwingine kipande. Endelea na safari zenu. Wakaenda. Sasa ameenda ile kijana, ile binti akaenda akasema, kaka, kwa kweli nisamehe, ile nimeimaliza, njoo turudie ule uchumba wetu. Msichana hakuwa na hekima, lakini kijana alikuwa na hekima, alisubiri muda yote. Wakaja nikawaambia sitawaandikia tena uchumba, ila ninatambua uchumba wenu kama umerudia. Mupose kwanza. Wakaposa, wakafunga ndoa, wanaishi vizuri mpaka leo. Mungu aliwainua. Nilienda juzi kuwatembelea, wana ng'ombe zaidi ya 50 na wameshanunua kiwanja Mrusagamba na wameshajenga na wanaishi maisha mazuri sana. Kumbuka yule kijana asingekuwa na hekima, yule binti alikuwa alikosa hekima. Usi unabadilika badilika eti kwa sababu unaona vitu. Usi unabadilika badilika eti ni kwa sababu umeona kale ka kijana kalikuja kwa miguu, nimeona aliyekuja na King Lion. King Lion haikuhusu. King Lion sio mume, na ukumbuke mke sio pikipiki wala mume sio pikipiki. Bwana atusaidie. Vijana wa kiume, kumbuka, mkumbuke, sio kila sketi kama ni mke wako. Unahitaji kusimama katika neno la Mungu likuongoze. Si unaona ulichumbia ile binti, unamwona ukaona sasa, hapo unaona alikuwa kembamba ukapenda, alafu kaanza ukaona jamaa lingine linakuja, hilo linajibinua binua mbele, alafu akasema nilijichanganya, kumbe hilo linalobinuka ndilo sawa. Sio kila sketi kama ni mke wako. Kama umechagua kupitia neno la Mungu, simama na hilo hilo. Haleluya. Rudi kwenye maadili, neno la Mungu likuonyeshe. Na hata wasichana wadanganya. Alafu kuna vijana wamejifanya kama vimburu katika kanisa. Anakwenda anamdanganya msichana wa kwa Yohana, dada mimi nakupenda, halafu nakuja kutembelea. Kuku hiyo inalala. Halafu unatafuna kuku unaimaliza. Halafu unaenda kwa mwingine, kwa kweli kumbe mtalia ujana wangu. Ujue Mungu atakuuliza pia. Unaenda kwa mwingine naye unaenda tena kwa Paulo, dada mimi nakupenda, naomba tuanze uchumba na tutafunga ndoa kabisa. Halafu nitakuja kukutembelea. Kuku inalalia wapi? Unatafuna, unasikia vizuri. Halafu hizo kuku zote siku moja itasimama mbele na zitakusuta mbele ya Bwana. Na ni muhimu sana, ni muhimu sana kama kijana uhakikishe unaweza ukalijiangalia kwa neno la Mungu. Neno la Mungu kama kioo likuonyeshe.
Amen. Bwana asifiwe. Andika Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya alijiangalia kwenye kioo akagundua kuwa yeye ni mwovu. Alisema hivi: Ee Mungu, Mungu wa mbinguni, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, nimekaa katikati ya wenye midomo michafu, nami nimekuwa na midomo michafu. Vijana, Bwana asifiwe. Vijana wa kiume, Bwana asifiwe. Ninawaomba, unajua tabia mbaya maneno mabaya inaharibu tabia njema. Unakaa kwenye grupu la vijana wabovu, halafu wanakupandia vimaneno na unavileta kwa wasichana wetu. Nilikuwa kijana kanisani, vijana wenzangu wakaharibika, wakaenda kule wilaya ya Kibondo, kule Rumashi. Walipoenda huko wakapenda wasichana, wakaona wasichana wa Rumashi, sasa tumewapenda hao. Hapo walipokuja kwa wasichana wetu wa kanisani wakawatukana, wakawaambia, Isaya sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Isaya ngapi mwalimu?
Akawaambia ati tumeona Waebrania safi huko Rumashi bwana, uache nije mashangingi. Sasa tule tusichana nikakuta tuko tunalia. Nikawauliza, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana pia. Nikawauliza, wadada mbona mnalia? Tumetukanwa. Tumetukanwa. Wamewatukanaje? Eti umetuambia sisi ni mashangingi. Nikawauliza, sasa mnahisi shangingi ni kitu gani? Eti hatujui, lakini tunachohisi mashangingi ni vitu vyeusi. Nikajua, nikasema bora wamejua ni vitu vyeusi, wasilijue lile neno maana yake. Wakilijua zaidi au watalia zaidi. Nikamwambia jitulilie tu, kwani weusi ni kitu gani? Hata hao maji wamewaleta. Sasa nikashangaa wale vijana, wale mabinti nikawatia moyo, wakaambia wale vijana waliharibikiwa wote. Mmoja amefia Geita na ukimwi, mwingine alifungwa miaka 30. Kwa sababu gani? Wale vijana ni walikuwa wa ajabu sana. Lakini neno la Mungu likukumbushe kama kioo, uangalie maisha unayoishi. Bwana asifiwe. Ukijiangalia ukakuta, na mnajua vijana, kuna na vijana wengine inawezekana hapo wakawa hawapo, na kama yupo, kioo hiki kikuonyeshe Bwana, kikuonyeshe. Badili tabia ndugu yangu, badili tabia, acha kutabisha mabinti zetu, badili tabia. Kubadili tabia ni jambo jema. Lakini kwa hiyo kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6 utaona Isaya alimwomba Mungu amsaidie, kwa sababu aligundua anakaa katikati ya wenye midomo michafu. Hata wale vijana walikuwa wameenda kule Rumashi, akasema, wakakuta vijana wa kule wakawaambia, hawa ni Waebrania safi, hawa ni Waebrania. Haya basi wakaja, wewe msipende leo mashangingi hapa Waebrania hapo Rumashi. Wakaja wakaanza kutukana vijana wetu. Wasichana wakashangaa, sisi wametuambia ni mashangingi, kunalia hivi wametuambia mashangingi. Mimi nikauliza kama mwenyekiti, alafu wenye viti, naomba wewe mnatia moyo jamani. Huwezi kuwa mwenyekiti halafu vijana wakaharibika unawaona. Tia moyo warejee. Tia moyo. Wale wakauliza kwa nini wamwambia, kwani kama wamwambia mashangingi? Mashangingi vitu gani? Kama na mimi najifanya kama sijui. Kwa hiyo hata sisi hatujui, lakini tunachohisi ni vitu vyeusi. Sasa weusi ni kitu gani? Nikasema bora.